Kama mtu haamini Mungu tunapitana. Ndio mimi unaona nikawachana na Bwana Kitendawili, nikawaachia Kalonzo, nikamwambia Kalonzo, wewe endelea kusukuma huyu. Kalonzo amemsukuma. Si mnaona nywele ya Kalonzo siku hizi imeisha kwa kusukuma hiyo mtu. Sasa lakini juzi nilisikia hata Kalonzo naye amechoka jameni. Amesema hapana, hii ni too much. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kathiani, bado mko na biashara na hiyo mtu? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Eh? Tunatengeneza serikali nyingine mwaka huu. Pamoja na watu wa Ukambani, pamoja na watu wa Kathiani, pamoja na watu wa Machakos. Sawa sawa. Sisi tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko. Tunataka, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Ndiyo sababu tumeungana wabunge 160 wa Kenya, akiwemo Muvango Muvangoni, akiwemo Kawaya, akiweko huyu Nimrod Mbai na wabunge wengine 160 wa Kenya, na tumetengeneza chama ya Weane Wea, na chairman wetu ni huyu hapa anaitwa Johnson Muthama. Huyu Johnson Muthama ndio chairman ya chama ambayo inaunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, watu wa hapa Kathiani, mnakubali jameni tuungane? Kwa sababu umoja ni nguvu, ndio tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya. Tumeelewana? Nimekuja hapa kuongea na nyinyi mapema kwa sababu sitaki tena mkuje mchanganywe na mambo ya Tibim na Ria. Lazima tukubaliane mapema. Mnanielewa watu wa Kathiani? Mnasema tutatembea pamoja? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu watu wa Kathiani. Nimekuja hapa kusema jameni, safari hii mkubali tuunde serikali ambayo inakuja pamoja.